Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ongea sasa.
Nimesemaje? Ili swala unajua Diva pia amenishtua. Amenishtua kwa sababu unajua mashemera wangu wote karibu karibu wote walikuwa ni watu wangu wa karibu pia. Unajua zile shemera shemera. Sasa leo akisikia kwamba nimechukua mzigo
Sio wakisikia, wameshasikia. Wewe moyo wako unakwambiaje?
kwamba
Kuna tatizo wewe kuwa na mahusiano na Diva?
hakuna tatizo kama tukikubaliana.
Sasa miaka yote umeshinda kusema mpaka yeye aseme.
Kama tukikubaliana, Diva hapa ametania.
Mpe mic Diva. Mimi niko very serious. Loveness, come on man. We are very serious.
Sudi knows me better. I think he is my perfect choice. Kabisa. Unaonaje Sudi?
Aya sasa.
Golden chance now.
Na mimi niwe kama
We perfect lakini sio
Naomba tuwe serious.
Sairio jamani.
Naomba tuwe serious.
Very serious. Tuna dakika 2 hapo.
We mean what we say. Ndio maana kubwa kuliko. What you gonna say? Kama umwezi
Unajua sisi katika ukaribu wetu labda tukawa tujamalizia kwenye kwichikwichi tu. Kwa hiyo tunaweza tukalimalizia ili swala kuweka ukaribu.
Ulikuwa mawapi bobu?
Mimi mwenyewe nishai kuwaza vitu kama hivyo zamani. Tuongee ukweli jamani. Lakini pia vile vile mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba wakati anaingiza vocal za huu wimbo Aba ilikuwaje? Kulikuwa kuna shida au kulikuwaje Aba?
na usituletea baridi.
Hayo tuachie sisi, tutamuuliza hapa.
Hiyo tutafanya sisi.
Asante.
Na Aba huyu hapa tutabonga naye. Wewe hapo Soudy Brown, uko tayari kuwa na mahusiano ya ukweli ya Loveness? Sababu dada yetu tushachoka na vulia, eh? Watu wanajipigia wanaondoka, watu wanajipigia promo wanaondoka.
Anaumizwa.
Kaja Moraka kajipigia kasepa, GK kaja kajipigia kasepa, Zitto Kabwe kajipigia kasepa. Yaani naye Nasty C nani huyu kijana?
Heri
Nani huyu?
Na sisi tena.
Muziki.
Eri Muziki naye kajipigia kase promo, lakini hapo hapojipigia. Je, na utajipigia usepe ama uje utatuliza moyo wako hapa?
Jenga kibanda.
Kama yuko tayari kuongezeka katika listi fresh,
Oh.
Ako yani wewe kama una kalisti kako.
kamuongeza.
Unaongea na mimi, unaongea na simu.
Okay, sawa. Upwa bibi.
List ipo.
Listi zake zote nazijua.
Na hauna tatizo nayo.
Sio listi zangu.
Umeisha.
Mtu mmoja yani anaenda kuongezeka, watakuwa wawili. Kama yuko tayari Diva, uko tayari?
Sasa Diva, una tatizo na hilo?
Niko tayari tu, niko tayari hata kubadili dini kisa Sudi.
Ay ay ay.
Sasa kama Loveness unaleta joke hapa.
Kasha fall in love hapa. Yaani kasha fall in love hapa.
Ha, hivi Diva una kipindi kwenye ulimi?
Hapa tunafanya utani hapa. Mimi nikitoka hapa naenda kudai kweli yani.
Maliza mdogo wangu.
Risiti zangu naenda kuzidai vizuri tu.
Loveness,
Ah, sikiliza bana, tutakuwa tupige nyimbo ya Loveness hapa.
una kipindi kwenye ulimi?
Yeah, tongue piercing naitwa.
Wow. Hivi uliweka ukiwa na nani hapa?
Nani?
Niliweka siku nyingi nikai redo when I was like at school.
Ukiwa na okay.
Yeah.
Kwenye mahusiano umeweka ukiwa na
Na the guy alopita.
huyu ajuzi kati.
Jina lake yenyewe ulikumbuka tena.
I don't even want to talk about his name.
It's kind of special, yani mpaka yani from school unakuja kukumbuka juzi kati kwa ajili
Yani I'm over it.
Yake.
au ni kwa ajili
No, not really. Anaitwa Fahim.
kumbe maneka.
Yeah.
Kumbe maneka.
Aya, back to business.
Yeah. Okay.
Sasa tuzungumzie hii ngoma ambayo umeenda kuvua vocal za watu, ukaweka vocal zako.
Kama amekuja kutuibia time yetu tutafurahi.
Yeah.
Umejisikiaje kwenye moyo wako
I'm happy kwa sababu kwanza ukimzungumzia Diva unazungumzia Diva as a person, but when you talk about Alazaro unazungumzia Alazaro kama taasisi yenye project kubwa, wasanii kama Runtown, Brick and Lace, Sauti Sol, kina Mr.
Okay.
Paul na FA ambao ni album ya R&B. So kama unaona mtu anafanya vitu ambavyo ni very negative na vitaharibu project, issue zangu personal naweka pembeni and na focus on the work side. Sasa hivi niko kikazi kwa sababu we have a lot of artists ambao very talented and they really want to do good in this album. So why tulete mtu mmoja aharibu? So tulikaa kama taasisi tukasema, you know what Diva, wakaniambia Diva, this is the time ya wewe kama Diva kwenda kufanya hii ngoma, kwa sababu ni ngoma yangu, nililipia everything, nilimlipa Tommy Flavour, wakina nani, writings nini, Abba knows better. So I was like, you know what, this is my song and I'm gonna do it as a woman, a strong woman.
Huoni kwamba pia unaweza ukaweka personal issues zako pembeni na ukaiacha vocal ya Heri Muziki pale ikaendelea kuwa ni business?
Ingekuwa hivyo kama ange act as a man, but he's acting as a little boy by all this negativity and drama on the social network. I thought he's way better than that. Angenitafuta na kusema at least a man for what happened. So I was like, this person, at this point siwezi kusema kwamba nitakuwa comfortable working with him. I'm uncomfortable. I don't trust him anymore. And this is business. Sisi tunawekeza hela, tunawekeza time, energy. Mimi I've been on the phone now akina Brick and Lace usiku mchana, and then this is happening na kwa sio nzuri. So I was like, you know what? Tumweke pembeni and focus on people ambao they want to focus on.
wakati unaongea na Brick and Lace?
Uliwaambia ngoma wanataka kufanya na jamaa anaitwa Heri ABCD.
Yeah, and
Wakisikia eti nime I talked
as a matter of fact, Nayanda, she was like, "I'm so proud of you, girl. This is how a strong woman anatakiwa kuwa."
Oh, you talk
Alikupa
Yes.
to her.
backup, eh?
Yeah, kwa sababu she's on Instagram. A lot of our celebrities wamenipa backup. Wamesema, "Diva, you are very strong, you're a super brand. You go, girl."
Wakati Heri Muziki alisema kwamba hamkusaini mkataba wowote.
No.
Unajua naye alisema kimpango wake anaendelea kupiga ile ngoma kama kao, unajua.
Kimpango wake kuna sheria na taratibu ambazo sisi tulisha sign.
Yani
Abba knows ile ngoma pia yeye mwenyewe anajua kama ilikuwa hawezi kuitumia from today. Afikiri kesho atapata barua mwanasheria kumstopisha kupost ile ngoma au kuiendelea Aba yule pale.
Aba yuko wapi? Namuhitaji.
Sasa
Aba ndio producer.
tusikize ngoma.
tunamsikiliza Aba, tunacheza ngoma.
Ngoja, Aba kidogo
Imebidi
Tumsikilize Aba dakika
nataka
mchague.
0.
Aba, naomba swali moja.
Chagueni moja.
Swali moja tu kwa Aba. Aba, baada ya hiyo ngoma kutengenezeka, inasemekana kulitokea misunderstandings kati ya Bishosti na brother Kaka. Ilikuwa inahusu nini?
Mimi nadhani sijui kabla, I mean, kisa vyao vya kwenye mambo yao sijui, lakini kitu ambacho mimi nimekiona mambo yao yameathiri kazi. Kwa hiyo bidada pale alikuwa serious sana na kazi yake. So imeonekana jamaa amezingua kazi. Hajazingua, sisi kama unaelewa vizuri. Yeah, kwa hiyo imeonekana mahusiano yao mchizi ugomvi wa mahusiano ameleta kwenye kazi.
Mpaka dada ndo kaleta kwenye kazi.
No.
Unahisi nani kaleta kwenye kazi tu angalau?
I've never posted anything negativity on the social network.
Na nahisi
Doesn't, you can say it better.
lakini nimeanza kusikia kutoka kwako kwamba namtoa Heri Muziki. Kwa hiyo nimeona
No. Alipost vitu very negative on Instagram. Nafikiri Kennedy na watu wote waliona na watu walimwattack sana, watu wengi.
bahati mbaya simfollow.
Yeah. I love Daisy.
He's taken. Aba, imekukwaza hizi mambo eh?
Hiyo tukasikize hiyo ngoma.
Au umeona tu fresh?
Kazi inakuwa mimi
Yente.
Ngoja tusikize vocal zako Diva ambazo zimekaa kwenye hii ngoma.
Diva, kama umeharibu nyimbo Diva.
Na Dream, na msanii mwingine anaitwa Dream ambaye ni R&B artist, so shout out kwake. Yeah.
Somebody else uliom add.
Ambaye ame add Abba. I don't even know the guy state kumuona, but Abba akasema Dream lazima awepo kwa sababu tunavua vocal za mtu, lazima tuingize vocal za mtu.
Yako ipo.
Of course, verse ya kwanza na mwisho FA nimebaka.
Okay.
Dio, you ready? Alright.
Kutoka ile OG.
Yeah.
Hii hapa Adam, hii hapa, hii hapa.
Yeah.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.